Yesu akasikia ni kipofu aliyeponywa huyo, akawa alikuwa haoni, sasa anaona. Amehojiwa na Wayahudi, wametosheka, wamemtoa nje. Yesu aliposikia wamemtoa nje, akasemaje?
Alipomwona alisema, wewe umwamini mwana wa Mungu?
Alisema sasa huyu mtu aliyeponywa alikuwa hajasikia kabisa ya kwamba kuna mwana wa Mungu, lakini Yesu akitaka ajue akamuuliza, je, wewe nimekuponya ulikuwa huoni, sahihi unaona, wewe unamwamini mwana wa Mungu? Sikia swali aliyoiuliza yule mtu, twende.
Naye akajibu akasema,
Yule mtu akajibu akasema,
ni nani Bwana,
huyo mwana wa Mungu ni nani Bwana? Yaani anauliza huyo mwana wa Mungu ni nani Bwana, nipate kumwamini?
nipate kumwamini?
Yesu akasemaje?
Akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye.
Umemuona huyo mwana wa Mungu? Tena huyu anayesema nawe ndiye huyo mwana wa Mungu aliyekuponya wewe kipofu ukapata kuona. Sasa hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe. Ndugu zangu, nimekutaka ni uje utoe ushahidi ya kwamba Mungu anakana mwanawe, malaika alisema uongo. Sasa imani ya kuamini malaika wanasema uongo, manabii wenyewe anasema yeye ni mwana wa Mungu anasema, lakini amekuja akanibipu kwanza akasema Kenga juzi alisema Yesu ni Mungu, leo amemshusha Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni yote katika yote na ndani ya yote. Sasa sikiliza, nikupe andiko, yeye ni mwana na tena ni Mungu. Nikutoe wasiwasi ili nikubatize ukiwa huna shaka. Yaani shaka yako ni hiyo, naitoa ili nikikupeleka majini kukubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, uwe umejibika maswali yako yote. Sitaki uwe na wasiwasi. Nipatie Yohana 1 aya 18. Sikiza Yesu anaitwaje?
Yohana 1.
Anaitwa Mungu Mwana, ndio jina lake hilo. Nakupa jina sasa. Nikikwambia Yesu ni Mungu, usiseme jana alimwambia, ndivyo anavyoitwa. Nipatie aya 18.
Umpeleke majini ukambatize Yesu aliweka Yesu aliweka.
Akiwa hana maswali, manake maswali yote na yajibu yote.
Haya, sasa lakini Yesu akupeleka tu kwa maji Bwana.
Ehe, twende
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
twende.
Inaendelea kusema, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Ehe, ehe, ehe. Yaani anaitwa Mungu Mwana wa pekee, na ndiyo maana unaambiwa kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana, na huyo mwana anaitwa Mungu Mwana pekee. Una swali lingine ama ni hilo? Hilo nimelijibu ndugu yangu, usiwe na mashaka. Nikisema Yesu ni Mungu ndivyo anavyoitwa. Nikimaliza dakika yangu moja, nipatie Isaya 9:6.
9.
Anaitwa hivyo. Usifikiri tunakuja viwanja hivi tukiwa hatuna uoga mbele ya umati, hata ikaja na wakusanyiko, vitabu havibadiliki, vimeandikwa tukavisoma, viko hivyo.
Isaya ngapi mwalimu?
6:9
6:9. Sawa, niko hapo mwalimu.
9:6 9:6.
Niko pastor 9:6.
Haya, safiri pamoja nami nimalize muda wangu.
Niko hapo. Haya, sawa, twende zetu. Inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Ehe, maana mtoto, yani wa kwanza ni mtoto amezaliwa, tena ni mtoto wa kiume huyo.
tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Kwanza yeye ni mfalme. Ehe, tena ni mshauri wa ajabu.
Mungu mwenye nguvu.
Tena huyo mtoto aliyezaliwa anaitwa mwana mwenye nguvu, yaani Mungu mwenye nguvu ndio majina yake huyo Yesu Kristo. Kwa hivyo ukija usiseme yeye ni mwana ni Mungu, ni majina yake anaitwa hivyo ndugu yangu.
Haya,
Ukija hapa toa andiko ya kwamba mi Mungu na ikana sauti hii iliyosikika, sina mwana. Si ushahidi wa Qur'ani tu. Qur'ani nimesema ushahidi wa Muhammad peke yake hautoshi hata kotini.
haya,
Hata siku hiyo mkisimama mbele ya Mwenyezi Mungu hauwezi kusikilizwa.
sawa
Nimetoa wa watatu, toa wewe wa ushahidi watatu, lakini nakushukuru hata wewe ni mwana wa Mungu. Imani ya kwamba Mungu hana mtoto tumezika. Mungu ana watoto sasa.
sawa, ndio mwisho wa ufahamu wako huo.
Sawa sawa. Ndani pasta amezungumza. Mbona huyu ameenda bana? Umepiga makofi
Una mchezo wewe.
Hebu Waislamu tunyanyue mkono Waislamu
Haya,
na Wakristo.
Dakika zako 5 tayari.
Sasa wewe umeenda Mkristo? Haya, ndani pasta amezungumza, mkaribisha mwalimu ili aweze kusawazisha Sheikh Muhammad Yarit inshallah, na uweze kuchukua swali moja kwa moja biidhnillahi alkarim.
Aya, shukran Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Mimi sielewi kama raha ni kuzungumza tu ama raha ni kufanya research na kuzungumza kitu ambayo unaelewa ni ya ukweli na ni ya haki. Mimi katika kukaa kwangu pale nimemsikia akisema kwamba sisi tumezaliwa na Yesu ni mzaliwa wa kwanza, lakini aliyeumbwa ni Adam. Kwa hivyo sisi hatujaumbwa. 64:8 Isaya. Kwanza nakufundisha mimi na wewe tumeumbwa. Mungu kazi yake ni kuumba. Mungu kazi yake sio kuzaa. Maternity tumetengenezewa binadamu, sio Mungu. Kazi ya Mungu ni kuumba. Twende vitu.
64
There is a difference between creation and reproduction. Twende 64:8.
64 ngapi mwalimu? 64:8, niko hapo.
Ehe.
Inasema, lakini sasa ee Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo,
Ndiyo. Lakini sasa ndiyo wewe Mungu safi, sisi ni udongo, na wewe Mungu
nawe u mfinyanzi wetu.
Mungu ndo ametufinyanga, ametuumba, ametutengeneza, hajatuzaa. Hata Yesu ametengenezwa, alikuwa udongo. Hasa udongo huwezi ukamfanya kuwa ni mtoto wa Mungu ama ni Mungu. Hiyo ndio shida. Yeye alipokuja hapa anasema hivi, ushahidi wa Muhammad peke yake hautoshi. Yeye akatoa ushahidi wa malaika. Kwanza tunamwangalia huyu malaika uliotoa ushahidi ni malaika yupi? 11:14 wa Korinto wa kwanza. Je, huyu malaika ni wa ukweli? Alafu tuingie kwa malaika wa ukweli, anasema Yesu ni nani? Twende vitu.
Wakorintho wa kwanza 11:14.
11:14 wa Korinto wa kwanza.
Niko hapo mwalimu.
Tunamchunguza kwanza huyu malaika ni wa ukweli ama alikuja kumdanganya pasta mwenye miwani? Ehe.
Wakorintho wa kwanza 11:14 inasema, je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba?
Ndiyo. Safi. Je, wewe angalia unachokisoma vizuri tafadhali.
Wakorintho wa kwanza,
11:14.
je, hayo maumbile yenyewe.
Hebu nenda wa pili.
Wa pili 11:14
11:14. Tunataka kumchunguza huyo malaika.
Inasema, wala si ajabu,
Safi, wala sio ajabu, maana shetani mwenyewe safi.
maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Kwa nini? Wanu. Kwa hivyo inawezekana niwe shetani alijifanya malaika akawadanganya. Mwalimu wangu alitoa hapa akamwambia hiyo ni imani ya pepo wachafu, ndio walianza kusema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu,
Na huyu akatoa malaika mwingine anasema Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu,
Kumbe Biblia inatuambia huyu anaweza kuwa ni shetani amejifanya nani?
malaika wenye nuru.
Njoo utupatie Jibrili akisema Yesu ni mwana wa Mungu. Acha kutuletea malaika za kijanja. Huyo kwanza tumempiga X. Tunaenda tunakupatia ushahidi watatu. Si unataka ushahidi watatu? Nakupea wote hapa leo. Naanza na ushahidi wa kwanza, naanza na Yesu mwenyewe atoe ushahidi. 26:62 Mathayo. Tunaanza na Yesu atoe ushahidi, kisha tunaenda kwa nabii unayemkubali sana wewe, kwa Paulo atuambie Yesu je, ni mwana wa Mungu? Alafu sasa kisha tunaenda kwa Mungu mwenyewe atupatie ushahidi. Ukiwakataa hawa watatu, wewe jitayarishe tu kwenda motoni, kukua sio chips, unaenda kuungua.
26 62 Mathayo Inasema mwalimu, inasema kisha kuhani mkuu akasimama akawaambia, Hujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
62. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe. Sawa.
Lakini Yesu akanyamaza.
Ndiyo. Aha.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu anamwambia Yesu.
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Sikiliza, Yesu anaapishwa. Na ukijua mtu anaenda kuapa, maana yake haongei uongo, anaapishwa kwa Mungu aliye hai. Endelea.
utuambie kama wewe
Utuambie kama wewe Yesu ndiwe Kristo.
ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Endelea.
Yesu
Yesu akamwambia Bwana Ngumbao, ndiyo wewe Ngumbao tu ndio unasema Yesu ni mwana wa Mungu hapa na kudanganya watu,
akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni
lakini Yesu anawaambia tangu sasa
tangu sasa
wanani?
mtamuona mwana wa Adamu,
Kumbe Yesu aliulizwa kama yeye ni mwana wa nani, akajibu yeye ni mwana wa nani?
wa Mungu, wa Adamu.
Njoo utuambie hapa, Yesu alikuwa mlevi ama alikuwa amechanganyikiwa?
Shahidi namba 1
Huyo wa kwanza Yesu.
mwenyewe.
Kama Yesu hajachanganyikiwa, basi ni kweli Yesu sio mwana wa Mungu, kwa sababu ameulizwa wewe direct. Hii ni direct question, sio kwanza kusema oh, nakaa katika kifua cha baba, sijui oh, baba mwenyewe. Alafu andiko lingine unasoma, jihurumie. Andiko Yohana 1:16 inasema mwana aliye kifua cha baba ndiye aliyemfunua. Yaani Yesu ambaye ni mwana ndo amemfunua Mungu. Inna lillahi. Hata uelewe unachokisema. Kati ya Mungu na Yesu nani anaweza akamfunua mwenzie? Anasoma kitabu cha Isaya 9:6 akasema huyu mtoto ndio ataitwa Mungu mkuu, Mwokozi, sijui mambo mengi. Huyu mtoto ambaye alizaliwa hata hujui ni nani, huyo sio Yesu. Ukitaka nitakupa mtoto anaitwa nani, jina lake, kila kitu. Huyo sio Yesu kabisa. Isaya 9:6 hahusiani na Yesu. Ushahidi wa pili tunaenda kwa Paulo, Preaching Against Universal Law. Anaitwa Paul, Paulo. Twende 2:5 kitabu cha Timotheo wa kwanza.
5 Timotheo.
Wa kwanza. Leo kuja mkatae Paulo, umkatae Mungu, umkatae Yesu, ndio tujue kweli wewe ni mpinga Kristo. Kuja hapo wakatae wote, eh?
Timotheo wa kwanza 2:5 ni kama mwalimu inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja
2:5. Ndiyo, kwa sababu Mungu ni mmoja. Paulo anakuambia na mediator
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
kati ya Mungu na binadamu ni mmoja.
mwanadamu,
Tena anaitwa mwanadamu, haitwi mwana wa Mungu, anaitwa mwanadamu.
mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu Yesu Kristo.
Nani? Yesu Kristo. Kwa hivyo huyo ni mwanadamu. Sasa zaidi ya hapa, wewe tukupige, tukufukuze, ni nini tutakufanya uelewe?
Shahidi wa pili
Iko wazi kabisa, Mungu ni mmoja tu, hakuna Mungu mwana, hakuna Mungu Baba. Mungu ni mmoja tu na mpatanishi ni mmoja, naye ni Yesu. Hiyo ushahidi wa pili. Ushahidi wa tatu, 7:55 kitabu cha Matendo ya Mitume 55.
7:55.
Ukiwakataa hawa watatu, huyu simemsikia Waislamu amesema anataka ushahidi, si ndio? Hataki ya Mtume Muhammad, sijaguza ya Mtume, nimempia ushahidi wa tatu. Wa kwanza Yesu, wa pili Paulo, wa tatu Mungu unayemwamini wewe. Twende vitu.
7:55 Matendo ni ya Mtume inasema, lakini
Ndiyo. Aha. Lakini yeye Stefano
yeye akijaa Roho Mtakatifu.
akijaa Roho Mtakatifu. Kuna Waislamu wengine pengine hawajui roho ni nini. Kwa imani ya Kikristo wanaamini roho ni Mungu, hawawezi kukataa hiyo, na kama atakataa, wacha nimsaidie na maandiko, alafu hiyo utamaliza. Usifunge hapo, nenda 4:24 Yohana.
4:24 Yohana.
Usifunge hapo 4:24 Yohana, alafu urudi hapo tuhakikishie kwamba roho kwa imani ya Kikristo ni Mungu. Huyu ndio Mungu wanamwamini.
Roho 24 Yohana inasema
Naam, ni nani?
Mungu ni Roho.
Ayarudi sasa kwa roho ambaye ni Mungu.
Hiyo ni ushahidi tunakupatia kwamba huyu ni Mungu wenu, ndo anasema, sio Yesu wala sio malaika. Twende.
Inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, ndiyo
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
safi, ndiyo ndiyo, ehe, ndiyo,
Akasema, tazama. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
sana, amefanyeje? Kumbe Roho Mtakatifu anajua Yesu sio mwana wa Mungu bali ni mwana wa na Paulo anajua Yesu ni binadamu.
Wa mwanadamu wa Adamu, binadamu,
Yesu mwenyewe anajiita yeye ni mwanadamu.
mwanadamu.
Hao ni washahidi wangapi?
Watatu.
Nimekupatia wote cash, sina deni, nimelipa deni yote, nimekulipa cash, hatudaiani.
Ushamaliza mwalimu.
Wewe sasa njoo hapa ukifika, sawa eh?
Eka swali kabisa mwalimu.
Ukifika hapa, kwa sababu kati ya mama na baba nani anamjua mtoto zaidi?
Mama,
Nawauliza, kati ya baba na mama nani anajua mtoto zaidi?
mama.
Mimi naomba njoo hapa unipatie andiko moja. Mariamu anamwambia mtoto wake, mwanangu, baba yako Mungu. Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Nadhani mwalimu amefundisha.
Limewekwa hilo swali. Mwalimu, samani kidogo, yaani mpaka swali hajalisikia.
Ndio.
Mpe mwalimu aulize swali,
Njoo rudia swali yako.
hata swali hajalisikia hilo swali.
Nauliza hivi Bwana Ngumbao, wewe uko na mke, lakini wale watoto baba yao mke wako ndo anajua zaidi. Akitaka kudanganya, akitaka kuwa faithful ni yeye, lakini hakika mama ndo anajua huyu mtoto ni wa nani. Hata kama atazaa watoto 10, anajua wote baba yao ni huyu, lakini huyu mmoja baba yake ni huyu, anajua. Sawa eh? Mariamu ndo mama wa Yesu, haina shaka hata wewe. Naomba andiko moja, Mariamu anamwambia Yesu, wewe mwanangu, baba yako ni Mungu. Hivyo tu.
Haya,
Pastor njoo. Utuambie, alafu usiende nje ya mada. Wewe swali yako bado ipo, ujibu kwanza ya mwalimu. Wapi Mariamu alimuita Yesu mtoto wa Mungu? Dakika 3.
Asante.
Kwa wale wenye ufahamu kulingana na kichwa cha mada, Yesu ni mwana wa Mungu. Hatuko hapa kichwa cha mada tueleze Yesu ni mwana wa Mariam. Nafikiri swali hata wale wenye ambao wana akili, hilo swali lingeambiwa liko nje ya mada, kwa sababu title iliyowekwa hapa. Lakini nimsaidie tu ndugu yangu, nimeanza na hapo, nipatie Luka 1:35. Mariamu aliuliza hilo swali yeye mwenyewe kabla hajabeba hata hiyo mimba na akapatiwa majibu. Sasa kama hutosheki na majibu ya malaika, unataka ya mwanadamu? Ndugu yangu, hapa hatukuja kufundisha mafundisho ya wanadamu, tumekuja kufundisha maneno ya Mungu. Sasa ya Mariamu atatusaidia na nini sisi? Mimi nakuonyesha yale ya Mungu ambayo tunafundisha hapa. Twende
Luka 1.
35.
Haya, sawa. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuja juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Ehe. Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Sasa unataka ushahidi gani wa wanadamu sasa? Yaani wa Mungu umeukataa, unataka tubishane na maneno ya wanadamu. Hatukuja hapa kufundisha maneno ya watu. Tumekuja hapa mbele ya mkutano huu kufundisha maneno ya Mwenyezi Mungu, ndio tunayataka hapa. Nikusaidie ndugu yangu, unaposoma Qur'ani uielewe. Sura ya 2 aya 177. Sikiliza ushauri wa Qur'ani na maswali unayouliza. Yaani maswali unayouliza yako nje ya mada tu, mwenye anakusikiliza anakuelewa ya kwamba hauna hoja ya msingi katika mada. Twende.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio anasemaje?
Mwenyezi Mungu anasema, hawajui ya kwamba Mwenyezi Mungu anayajua.
200 277.
Haya, usijali, niko tu kwa ajili yenu hapa.
Ukigusa andiko lingine mimi najua hapa data haziishi, niko online kila wakati.
Haya, inasema sio wema tu huo peke yake,
Inasemaje? Sio wema tu hao ndugu yangu Muislamu kwamba unaitwa Muislamu. Twende.
Huwa mnaelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi katika kusali.
Huwa
Yako na mema mengine bila wema, hasa ni wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho
Kwanza mimi nimetoa ushahidi wa Mungu mwenyewe anashuhudia huyu ni mwanangu, haujavunja andiko hilo, twende.
na malaika
Na malaika amethibitisha ya kwamba, na vitabu vimethibitisha, na Yesu mwenyewe amesema.
na vitabu na manabii.
Wewe unakuja kuuliza swali, nipe jibu. Mariamu anasema wewe ni mwana wa Mungu. Ukija ukisimama hapa, ndugu yangu, wewe umesoma, ulizwe maswali ambayo yameenda shule, ambayo yatasaidia huu mkutano upate faida, upate kuyajua na kuyafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu. Mimi nimeweka hoja hapa, nimeweka hoja ambayo haijavunjwa. Umekuja ukalalamika katika Isaya, wewe ndio ulituumba. Sikiza andiko nililolitoa mwanzo hapa linasemaje? Mithali 8:22. Yesu aliumbwa ama alizaliwa hapo kabla ya ulimwengu? Tofautisha kuzaliwa na kuumbwa. Andiko linasema kama alisema aliumbwa, uko sawa. Manake andiko la Isaya ulilolitoa anasema alituumba, lakini kabla hata ardhi udongo haujaumbwa yeye alizaliwa.
Haya, nane ngapi?
8:22.
8:22. Viumbe vya Mungu vingine vyaumbwa, vingine vyazaliwa hiyo.
Twende.
Haya, twende. Inasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo na wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale.
Bwana ndio
Nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijawako dunia.
ndio kabla haijawako dunia. Dunia, ukisikia dunia ni hii ardhi ambayo tumekanyaga. Twende.
Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa.
Haya, tulia sasa. Wakati dunia haijaumbwa, hata udongo uliotumika wewe kuumba wewe, yeye alizaliwa. Nikaweka swali, aliyekuweko ni Mungu, aliyezaa nani kama si Mungu? Nilikuwa natazamia ulete jibu, unakuja kusema alituumba. Ni baada ya kuumba ardhi, hata Mungu akwambia aliumbwa. Kuja uvunje hiyo hoja kama wewe ni kidume kweli.
Haya, hebu Waislamu tunyanyue mkono kama wewe ni Muislamu, na Wakristo wa kwanza, wa pili. Njoo. Habari yako? Unaitwa nani? Marko Kristo.
Mtakatifu.
Msalamie na yule na pasta, msalamie. Njoo ndugu yangu, njoo. Habari, unaitwa nani?
Karibu kae.
Eh?
Karibu kae.
Haruni. Harun Kristo.
Unaonekana pasta hapa.
Wewe ni Mkristo. Kaa. Njoo ndugu yangu, usiende basi. Njoo kaa hapa. Nadhani pasta amezungumza. Sister, habari zenu? Njooni mnisalamie na nyinyi bana. Kwa hiyo ni wiper. Hiyo ni wiper hiyo. Sasa hebu mpe mchungaji. Pastor, habari?
Tumesalimiana ndugu yangu, niko mzima, nimekupa mkono, niko salama.
Kwa salama. Haya, naomba ulete swali ukiwa pale kwa sababu ya muda ili nimkaribishe mwalimu. Swali yako ya haki.
Sasa kama hapo niliposimama, unajua unataka kuleta ubishi. Ubishi, mimi nimekuachia swali, nimwachie maiki huyu ujibu. Nimekwambia kabla ardhi haijaumbwa, mkasema Mungu hakuzaa.
Subiri. Ndio.
Kabla dunia kuwako, dunia nikakwambia ni hii ardhi tunayokanyaga, kabla haija kuwako kunaye aliyezaa. Kama Mungu hazai, toa jibu, aliyezaa ni nani? Ndio swali nimekuachia kwa meza, sitaki ubishi.
Haya. Mpe mic.
Nasimama pale ujibu swali. Hawa ndio wanataka faida, si ubishi wa mimi na wewe, hautaisha.
Mpe mic.
Kwa hivyo acha ajibu swali bila mimi kupewa maiki.
Mpe mic. Haya, mpe mic. Kaa basi usiende. Kaa tu. Alafu mimi ninachoshangaa kwa nini pastor huwa anaogopa pale?
Bana, ni majibizano. Mpe mic, nataka kuongea.
Huwa hataki kabisa kukaa pale, yeye huwa hataki kabisa. Yaani wewe ngoja nisikize huku basi, usifungue mkutano mwingine. Yaani wewe umepewa dakika, angalia Waislamu walivyokuwa ungwana, tena ukapewa dakika nyingine. Nimekwambia kaa hapo hapo nikuitie mwalimu akuoji ukiwa pale, bado una ninio. Haya, swali yako itajiwa. Mpe huyu ndugu yangu mwingine. Kaa hapo, kaa hapo tu utajibiwa, kaa hapo. Habari ndugu, umesema unaitwa nani?
Salama, naitwa Haron.
Uko na swali ya kuuliza Waislamu
Kuhusu nini?
ya dini ya Kiislamu, labda ulikuwa umesikiza, uko na swali yote ya kuuliza?
Maswali yote yalipinchona
Oh, uko pamoja na pasta 100 kwa 100.
100 kwa 100.
Unaenda kanisa gani wewe? Eh? Wewe unaenda kanisa gani?
Tuendelee na hii.
Au uendi kanisa? Haya, Sheikh Muhammad. Anasema hiyo kilichozaliwa ni kitu gani? Alafu sasa ukiambiwa pewa mic sio bishano, yaani pale tunaenda tunahojiana kielimu, kielimu, pole pole tu, pole pole tu. Mkitoka nje ya mada, mwenyekiti yuko atakuwa anaweka sawa. Karibu mwalimu.
Aya. Anauliza swali katika kitabu cha Methali 8:24 na 25. Hebu soma.
Mithali. Mithali 8:20.
Alafu bwana pasta, mimi sikutoka nje ya mada. Hapa mada tunazungumza, je, Yesu ni mwana wa Mungu au sio? Nikakwambia anayejua mtoto zaidi kuliko baba ni mama. Mama anamfahamu mtoto wake kwa sababu amekaa tumboni kwake miezi 9. Nikakuuliza wapi andiko hata moja Mariamu ashawahi kumwambia Yesu wewe babako ni Mungu? Nimekuuliza tu hivyo ili tujue kumbe huyu ni mwana wa Mungu. Alafu nitarudi katika hiyo Luka nikufundishe uache kutoa vitu kwa meno, uelewe kabisa.
Inasema wakati visipokuwapo vilindi nalizaliwa.
Ndio? Ndio. Sasa huyu aliyezaliwa wakati vilikuwako vilindi hakuna ni nani? Haijataja ni Yesu wala Mariamu wala nyanyake Yesu. Wewe unataka kutulazimisha huyu ni Yesu. Wapi andiko hiyo katika 8:24 ambayo umesoma wewe? Naomba ukikuja hapa utusomee kuanzia mwanzo 8 ya kwanza mpaka 8 mwisho, ikitaja jina Yesu. Wallahi wa billahi wa tallahi, namuita Yesu mwana wa Mungu kuanzia leo. Huyu mtu mwingine tofauti. Na kwa nini ikasemekana alizaliwa kabla ya hiyo? Biblia ina maneno mengi ya ajabu. Kuna mtu hata kazaliwa bila ya baba bila ya mama, hana mwanzo hana mwisho, hana mwanzo wa uhai wake wala mwisho wake, na sio Yesu huyo, naye tofauti. Hasa huyu mwingine ambaye unamsoma katika vitabu vya kale, nataka nikufundishe jina yake ni nani. Ni Mwindi mmoja wa Punjabi, anatoka Kashmiri kule, anaitwa nani? Isaya 8:2. Huyu jina yake hapo na huyu ni Mwindi, mtu tofauti sana, sio Yesu. Yesu alikuwa Mwisraeli, huyu ametokea huko Asia, Punjab, sehemu za Kashmiri.
8:2 8:3.
8:3, twende.
Ha, sawa. Hilo ndiko ni jipya hili. Inasema nami nikamwendea huyo nabii mke, naye
Ndio. Safi. Na hata mama yake alikuwa ni nabii mke kulingana na Biblia, ambaye alikuwa ameambiwa azae mtoto. Naye akapata mimba akamzaa tena mtoto mwanamume, kama vile ilivyokuwa ikisema kwamba atakayezaliwa mtoto mwanamume.
akapata mimba akazaa mtoto mwanamume.
Endelea.
Kisha Bwana akaniambia mwite jina lake
Kisha Bwana jina lake aitwe Shalal Hashbazi, ndo jina lake hiyo, sio Yesu.
Maheri Shalal Hashbazi.
Waislam takbir.
Allahu Akbar.
Huyu kama chapati tu tunamgeuza geuza hivi kwa frying pan vile tunataka.
Mwalimu mwenzake anauliza wapi huko?
Ngoja si Biblia imesema mpe asome hiyo Biblia. Hiyo hapo. Huyo Mwindi anaitwa Mahir Shalal Hashbazi.
8:4. Anza tatu hapo.
Mwalimu 1:35 Luka.
Niko baba.
Angalieni andiko ambayo anadanganya nayo watu. Nikimfafanulia huyu atatoroka hapo, ataenda. Kama juzi vile nimefafanua andiko akatoroka. Sikiliza hiyo andiko na kufafanulia utatoroka leo. Twende 35 aliposoma.
1:38 Luka 35. Sawa mwalimu. Anasema malaika akajibu akamwambia,
Ndiyo. Malaika akajibu akamwambia,
Roho Mtakatifu
Roho Mtakatifu
atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu
safi na kwa hivyo kitakacho
hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu.
kitaitwa nani? Nataka kila mmoja, Waislamu kwa Wakristo, naombeni hiyo andiko muielewe vizuri. Pointi ya mwisho, malaika anasema hicho kitakachozaliwa Kita.
Itaitwa
Kwa hivyo kitaitwa ama utamwita?
kita.
Kitaitwa na nani? Mariamu hajapewa ruhusa ya kumuita mwana wa Mungu. Mariamu alipewa ruhusa gani? Si umesoma hapo 35? Rudi juu kidogo 28. Jina ilishatolewa zamani. Jina ilitolewa ya huyu mtoto ataitwa nani? Lakini malaika kwa sababu wana ujuzi Mungu amewapea, anajua huko mbele kuna watu watakuja kufuru, watamwita mtoto wa Mungu. Sio kwamba utamwita. Anza 28.
28. 1:28 Luka Mtakatifu inasema, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yupo pamoja nawe.
Ndiyo. Salamu. Bwana naye
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni salamu ya namna gani?
salamu hii. Endelea.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ndiyo. Maana tazama.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Sikiliza, malaika anamwambia vizuri, utazaa mtoto mwanaume.
na jina
Sikilizeni, jina ishatolewa na jina ya huyu mtoto.
lake utamwita
Kwa hivyo Mariamu amepewa oda, utamwita, sio kwamba ataitwa. Hii ni jina kwamba Mariamu mpatie hii jina huyu mtoto, utamwita, ni komandi ya malaika na Mungu. Endelea.
Yesu.
Utamwita Yesu, ndio jina lake. Malaika hajasema ni mwana wa Mungu wala hajasema babake ni Mungu. Enda 35 aliyosoma yeye, sasa anajishikashika ndevu na hana.
Malaika akaja akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitafunika kama kivuli.
Malaika akamwambia safi.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa
Ndiyo. Sikiliza point vizuri, ni Kiswahili tu kidogo. Kitaitwa. Na ya kwanza alimwambia utamuita, maana yake malaika amekubali hii jina inakubalika, lakini anamwambia kitaitwa nani?
kitakatifu wa Mungu.
Mwana. Kumbe baada ya malaika kutoa jina nzuri kwamba huyu mtoto ni Yesu, malaika anatoa utabiri kwamba kuna watu baadaye watakuja kumuita Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hao watu ni kina nani? 3:11 Marko. Na kupeleka shule ya bure hii inaitwa GU, Garissa Free University. 11.
3:11.
Hao.